Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. E bwana, msanii Naiboi kutoka Nairobi, Kenya ametangaza kurudi tena kwenye game ya muziki baada ya contract ya miaka 3 na kampuni ya Universal Music Label. Contract ambayo anasema haikuwa rahisi kabisa kwake baada ya kujikuta kwenye minyororo ya kutotoa mziki kama alivyokuwa amezoea kutoa awali. Msanii huyo mwenye hit kali ya 2 in 1 alisema hakuwa anaruhusiwa kutoa mziki wowote kipindi akiwa kwenye contract hiyo ya miaka 3. Hata baadhi ya mashabiki zake walikosa kumuelewa baada ya yeye kugundua contract aliyokuwa nayo na kampuni hiyo haikuwa rahisi kama alivyokuwa nadhani, na contract ikabakia kuwa ya miaka 3 yenye misukosuko na kampuni hiyo ya Universal Music Label. Kupitia mtandao wake wa kijamii, msanii huyo hakuchelewa kabisa kufahamisha mashabiki wake ya kwamba sasa yuko free kutoa mziki baada ya mazingira hayo ya miaka 3. Naiboi alifunguka kwa mara ya kwanza kuhusu matatizo yake na kampuni hiyo ya Universal Music Label mwezi Oktoba mwaka jana, wakati alipotishia kushtaki kampuni hiyo, na akawaomba mashabiki wake wamuombee kwa ajili mikono yake imefungwa na contract hiyo, na akasema yeye alichotaka ni kutoa tu mziki kwa mashabiki wake. Haya basi, kwa bwana Naiboi, muda uliokuwa unasubiri ndio huo umewadia. Mashabiki wako wamekumisi sana, rudi uendelee kuwapa dozi. Na kwa habari zaidi endelea kufuatilia hapa Mizuka Media, habari utazipata. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.